President William Ruto's lieutenants have hinted at kicking out his deputy Rigathi Gachagua within the next 2 weeks. The lawmakers have expressed confidence that the second in command will be out of the Kenya Kwanza government through impeachment, further escalating the tension between the top leadership of the ruling party. They accuse Gachagua of polarizing the country using regional politics, hence the reason for his planned ouster. Kevin Mutai has more.
The drums of war calling for impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua are increasingly beating, with President William Ruto's allies making good their threat to kick out the second in command.
Pigia Rais William Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Eh? Wananiuzia uoga.
Despite his resolve to fend off his critics, some members of parliament reveal of a well-coordinated strategy to kick out Gachagua.
Sisi watu ya Mlima Kenya hatutaki mtu yeyote kugawa sisi.
The DP's greatest undoing being the warning against meddling in the affairs of the mountain, sending signals of a proclaimed kingpin of the vote-rich region.
Nonetheless, I'll speak it on your behalf that that particular person or one person who is going everywhere, talking about one community, we are 43 communities.
Kwanza sasa tuna maringo sana, tunajiita watu wa mlima. Hii siasa yetu ya mlima itatutenganisha na the other parts of the country. We must not do that because Kenya is one country. Tusijitenge tuonekane sisi ni kakabila kanapenda kujitenga.
The pressure further escalating after the release of impeachment timeline by a section of President William Ruto's political circles. Kapseret Member of Parliament took to social media, hinting that the deputy president's impeachment will only take 2 weeks, repeating the same sentiments after a few hours later, affirming the second in command will be home in 2 weeks' time. His Kimilili counterpart, Didmus Barasa, also says that Gachagua will go home running, as Mogotio MP Ruben Kiborek revealing that he is ready to perform his civic duty.
Unasimama kila siku na kusema ati mimi ni msema kweli, na wewe ndio uongo mkubwa. Ni unaongoza kwa uongo, unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana, mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Na ndio mimi nataka niseme tusidanganyane, heshima sio utumwa.
We have to demand that as a national leader, you have to behave as a leader. You cannot behave as someone who wants to bungle the country. And therefore, I want to address our deputy president ya kwamba hii Kenya ni ya sisi wote. The Kenya that we have, tumesonga sana kidogo. Mimi nataka nimuombe sana ya kwamba arudishe reverse kidogo, akili yake kidogo na mambo yake, turudi kwa maendeleo.
The impeachment claims and attacks on Gachagua signals a widening crack within the ruling coalition, which only requires President Ruto's intervention to call the House to order.
Tutawakumbusha mwaka 2027 kazi tulipokuwa tunawaambia mtufanyie kazi ilikuwa ni kila mmoja, utasikia huyu amesema hivi, sijui huyu anasema huyu hafai, huyu hafai. Mimi nitakuambia serikali kuu, wa kwanza, wa pili, wa tatu anayefaa ni mwananchi wa Kenya.
Viongozi tufanye kazi na amani, na watu wakae chini tu wasikizane. Tuangalie nchi yetu ya Kenya.
It is now do or die for the DP, who is waiting to see if members of parliament from the ruling coalition will unite with those from the ODM party to push him out of the government. Kevin Mutai, NTV, in Mombasa.
Ya kuunganisha wananchi wa hapa na stima.